Una umri wa miaka mingapi mdogo wangu?
Sasa na miaka 18, maanake mwezi huu tarehe 25 ndo natimiza miaka 18.
Miaka 18.
Mm.
Mhm. Unasomea wapi?
Sekondari nimesoma Minazini, ipo kule Kigamboni, Bweni.
Kigamboni, Vijibweni,
Naitwa Minazini.
Minazini.
Mm.
Ushamaliza
Nimemaliza mwaka jana.
mwaka jana.
Mm.
Okay. Sasa hivi unajifunza nini?
Nipo kwa nyumbani najifundisha, yaani nafundisha watoto kama tuition.
Tuition.
Mm.
Aha. Somo gani hasa unalimudu?
Yaani wale watoto wadogo nafundisha kama mwandiko na jinsi ya kusoma.
Mwandiko wa jinsi ya kusoma.
Mm.
Okay. Group lako la damu unajua ni group gani?
Nilienda kupima sema grupu O.
Ehe, basi. Group O.
Mm.
Okay. Group O. Kwa hivyo umetokea Kigamboni.
Mm.
Hivi umetokea Kigamboni?
Eh,
Au wa. Mwili wako unausikiaje?
mwili wangu najisikia vizuri tofauti na mwanzo, maanake mwanzo nilikuwa nahisi kama kuchokachoka.
Mm.
Ila ile pale Jumatatu nilikohoa sana, alafu kifua baadaye kikaja kikakata,
Mm. Mm.
nikakohoa tena.
Hujakohoa tena. Kitu kingine kipi unakiona katika mwili wako ambacho ni changamoto na sasa hivi sio changamoto tena?
Maanake mwanzo, yaani changamoto kubwa ilikuwa ni kifua na kuchoka. Sasa hivi naona havipo, maanake nikikaa dakika 2 nilikuwa nakohoa.
Okay.
Sasa hivi yaani nikikaa kama dakika 2 nakohoa, nikitaka kulala usiku nakohoa, na nikifanya tu kazi kidogo nachokachoka.
Dakika 2. Unapenda kufanya kazi gani?
Mi napenda sana kufundisha.
Kufundisha.
Mm.
Mm-hmm. Kwa ukifundisha unachoka.
Yaani kichwa kinaniuma nini,
Kwa nini ulichagua kufundisha?
kwa napenda tu.
Mm. Okay. Unapenda kufundisha. Kwa hiyo tukija kusoma huko utatufundisha vizuri.
Mm.
Kikubwa tusomee mwandiko, si ndio? Au tusomee nini?
Najua yote, najua jinsi ya kuandika.
Okay.
Mm.
Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa na siku ya ngapi umeona dalili za mafanikio na yale maudhi yote yamekuondoka?
Kutumia dawa ni siku kama 14 kwa sababu hii hapa wiki ya pili.
Hii wiki ya pili.
Mm.
Haya, maudhi yameondoka kwa muda gani?
Maudhi naona yameondoka kama Jumatatu.
Jumatatu.
Eh.
Yameondoka kwa siku ngapi labda mwalimu?
Yaani yeah, kama nilipoanza kutumia dawa ni kwa maanake nakohoa kifua kikatulia, nikatumia kama siku 5 hivi.
Mm. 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 Mm.
Jumatatu kifua tu kikaja tu siku 2, yaani Jumatatu na kuamkia Jumanne, basi kikakata.
Mm. Mm.
Nimesema siku 10, niko vizuri.
Mm. Uko vizuri hadi leo, upo vizuri. Ukitizama changamoto za kikohoo na kuchoka, Kwa mujibu wa kauli yako unasema zimeondoka. Mwalimu Msigwa amekusaidia kwa asilimia ngapi?
Amenisaidia kwa 100% tu tuseme.
Kwa 100%. Okay. Kitu gani kwako kitakuwa ni fundisho au ni funzo au ni utaona hichi kwa kweli siwezi kikajitokeza tena kama nitapata fursa hiyo, ni kitu gani?
Yaani kitu ni kuzuia maambukizi mapya yasije tena.
Kuzuia.
Eh,
Okay. Kwa hiyo changamoto ni maambukizi mapya. Unafanyaje kuyazuia?
yaani kama wanasema, yaani usifanye ngono zembe na mtu usiyemjua. Kama hiyo changamoto.
Ndio wanavyosema.
Hiyo kwa 100%.
Wanasema wakina nani? Wanasema hospitali, wanasema walimu wenzako, wanasema
Yaani anasema kote, anasema hospitali, hata mimi wanafunzi wengine nawaambia.
hata wanafunzi. Wanafunzi wanaokuja kusoma sehemu ambapo wanafundishia.
Kama wale watoto naambia wasikuwa wanakutana viwembe, wasiwe wanatumia vitu vyenye ncha kali nini.
Okay. Wanajua changamoto yako au hawajui changamoto yako?
Hawajui, walikuwa wananionaga tu nakohoa, nikaambia naumwa sasa hivi nafunga tusheni, ndo nikafungaga, nikaambia nikijaliwa, nikiwa sawa mwezi wa kwanza tutaendelea.
Hawajui. Kwa hiyo tutarajie mwezi wa kwanza shule itafunguliwa, tuition itaanza upya. Okay. Kwa nini ukupenda kusoma biashara, kusoma udaktari, kusoma nini? Wewe umependa walimu. Kitu gani kinakufanya uamini sana masuala ya walimu? Na siku hizi ajira hamna kwenye walimu.
Kila siku.
Zipo?
Mimi kwa nikiangaliaga TV nilikuwa mdogo mdogo, yaani nilikuwa natamani hata shule nipo najitokeza nawafundisha. Nilikuwa napenda hata hivyo mtaani pale nimemaliza naona watoto wanazurura zurura, ndo nikasema hii kwa muda huu nasubiri hapa ada, wazazi wanajipanga. So kwa nini nikakaa nao wao nikawaelekeza, wakawa wanafahamu vitu viwili vitatu hivyo watu wapungue mtaani kuzunguka. Ndo hivyo kilichonisukuma niwe hivyo.
Okay. Ni moyo wako wa huruma kwa watoto wengine ndio kilichokusukuma upende kuwa mwalimu. Sawa sawa. Wazazi wanajipanga kutafuta ada, si ndio? Na unapenda kusomea masomo gani ya kwenda huko mbele kidogo? Ni hayo hayo ya kuwafundisha watoto wengine?
Ni hayo hayo.
Sasa mi nakupa wiki 2. Tunaanza kupata negative lakini kwa mbali. Lakini tutumie dawa sasa wiki 2, kunywa dawa ya moto kwa muda wa wiki 2, kunywa kwa wakati. Alafu baada ya hapo wiki 2 tuombe Mungu tukutane tena. Sawa? Haya, salimie wanafunzi wako huko.